Tukirejea katika kaunti ya Kisumu ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta mapema hii leo alipokea makaribisho ya aina yake katika jiji la Kisumu. Rais alikuwa jijini humo kufungua kongamano la ugatuzi kando na kuzindua mradi ya kusafisha mtaa mabanda ya Nyalenda. Victor Ogale na maelezo zaidi.
Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kisumu mapema hii leo ulikuwa na shughuli tele, huku jiji zima la Kisumu likimsubiri Rais Uhuru Kenyatta. Kuanzia kwa viongozi wa kisiasa, waajiri wa uwanja huo wa ndege na wasafiri wote walisalia kumsubiri rais huyo. Na ilipotimia saa 5 asubuhi, ndege iliyombeba kiongozi wa taifa ilitua. Hapo baadaye Uhuru alielekea katika mtaa wa mabanda wa Nyalenda kuzindua mradi wa kusafisha mtaa huo sawia na ule uliozinduliwa katika mtaa wa Kibera katika kaunti ya Nairobi.
Kisumu, hamjambo? Hii barabara ambayo inaingia hapa pia ihakikishe aiweke lami na ndio wananchi waweze kutembea kwa njia ile ambayo inatakikana. Kazi ile ambayo inatekelezwa asante sana.
Uhuru ambaye muda wote huo alisalia kuwa kivutio cha wengi, aliwahimiza vijana kutojihusisha na uhalifu na utumizi wa mihadarati, huku akiwahimiza waanze kufikiria jinsi ya kuweka akiba.
Aweze kuanzisha rasmi
Rais Uhuru pia alitangaza kuwa zaidi ya vijana 4,000 watapata ajira kutokana na mradi huo ambao utaendeshwa na Wizara ya Mipango na Ugatuzi pamoja na huduma kwa vijana.
Mradi huu hautakuwa wa maisha, si ni hivyo? Na tukasema ya kwamba vijana wa NYS wakitoka, lazima vijana pia waweze kufanya savings na wajiunge, waunde SACCOS, na tumeweza kusaidia wengine. Wengine sasa wameanza kufanya kazi ya urban farming.
Hii ndio mara ya kwanza kwa Rais Uhuru Kenyatta kuzuru Kisumu tangu achaguliwe kama rais. Ziara ya Rais Uhuru Kenyatta katika jiji la Kisumu imekuja na habari njema haswa kwa maelfu ya vijana ambao kwa sasa watapata ajira kutokana na mradi mpya wa kusafisha mtaa wa Nyalenda. Victor Ogale, KTN, katika kaunti ya Kisumu.